Amenivua vazi la aibu na moyo wangu akatibu, sina budi ila nimusifu.
Amenivua vazi la aibu na moyo wangu akatibu, sina budi ila nimusifu.
Wasee, mi naitwa Stevo. Leo ni siku yangu inani make nervous kidogo, but naenda introduction kwa kina mama. I hope itaenda fiti. I hope wazazi wake wataona nikaa mi ni msee naweza faa kumuoa. But otherwise ni kukazana tu. We are going there to present, to put our best foot forward, alafu tuone venye kutaenda, because I really care about this woman, so.
Amefanya Mungu.
Wasee, mi naitwa Stevo. Leo ni siku yangu inani make nervous kidogo, but naenda introduction kwa kina mama. I hope itaenda fiti. I hope wazazi wake wataona nikaa mi ni msee naweza faa kumuoa. But otherwise ni kukazana tu. We are going there to present, to put our best foot forward, alafu tuone venye kutaenda, because I really care about this woman, so.
Amefanya Mungu. Amenipendelea. Ah, Yesu amenipendelea. Ah.
Amenipendelea. Ah, Yesu amenipendelea. Ooh. Nimependeza mimi, nametameta kwake. Nimependeza mimi, kwake nametameta, meta, meta, pendeza, nametameta mimi, kwake nimependeza.
Kumsifu Mwokozi, Mwokozi, sitaacha kumsifu aliye Mkombozi, anipaye nguvu zake, sitaacha kumsifu, nitembee njia yake, sitaacha kumsifu, sitaacha kumsifu Mwokozi, Mwokozi, sitaacha kumsifu aliye Mkombozi, sitaacha kumsifu kwa kunipa nguvu zake, sitaacha kumsifu nitakapofika mbingu, sitaacha kumsifu, sitaacha kumsifu Mwokozi, Mwokozi, sitaacha.
Sasa wamefika, tualika Roho wako Mtakatifu awe nasi katika ushirika huu. Baba, ukanene nasi, ukasemezane na mioyo zetu kwa ajili ya utukufu wako. Wageni ni baraka, ni messengers ambao wewe unatumikia. Pitia kwa Roho wako Mtakatifu, wacha tuone Baba yale ambayo umetupangia siku hii. Na ni kwa Yesu Kristo.
The Lord has done it. Finally, finally, finally. The Lord has done it all. Finally, finally, finally. I said the Lord has done it all. Finally, finally, finally. The Lord has done it all. Finally, finally, finally. I said the Lord has done it all. Finally, finally, finally. Chineke mela ya e. Finally, finally. I said the Lord has done it all. Finally, finally. The Lord has done it all. Finally, finally, finally. I said the Lord has done it all.
Bungoma County. Hii village inaitwa Igulu. Kwa hivyo mnakaribishwa, karibu sana. Naomi alizaliwa hapa, ingawa hapa sio kwetu mahali nazaliwa. Mimi mahali nazaliwa ni Kimilili, mahali inaitwa Capital from Kamusinga, ni nyuma tu ya fence Kamusinga. Huko ndo nyumbani kabisa, lakini huku nilinunuanga tu kitambo kabla ya hawa kuzaliwa. So hapa wao wanaelewa hapa zaidi kuliko anywhere else. Wanajua hapa ndio kwao kabisa, lakini kwetu kabisa ni sehemu za Kimilili huko. Yes. Otherwise mnakaribishwa, karibu sana. Yes. Sijui kama mnaelewa hizi area, sina habari. Pastor, ningependa tafadhali tufanyie introduction ndio tujuane kwanza.
Kwa majina ni Oscar Soita. Mimi ndio kiongozi wa kanisa la Marafiki. Huyu msichana mwenye mnaongelea nao, huyu amekuwa nikiwa kiongozi wa vijana. Tumekuwa tukishiriki kiongozi wa vijana. Nikaacha vijana, saa hizi ni kiongozi wa kanisa.
Sana. Bise bino saba nandi ye khuranga njake nende khupila Wele mungaki orio muno engali khuna akhunyalile fwesi khwakanile mungo mwa papa wefwe muno, fwesi khuli na bulamu khuwela. Khindali yesi yesi uli nende butekhele khumusabila buwonia. Nilamo lundi sime Wele khuna akhunyalile fwefwe khwakendile bulayi tangu tutoke nyumbani, tumetembea vizuri na tumefika katika boma hili. Khumusima lukali. Lye khutasakho lundi sisima busa family ya papa, mwakhwakanile bulayi. Ona papa mwene kakhafungula silibwa mana ntawe kali papa niye ukhufungulile aba nano khulekhala bulayi. Na asante sana papa. Asante. Nono papa, etimu ino khuli balebe bano khwama abundu bali Eseritanyi. Ritanyi ili shimbeka che Kanduyi, niye fwefwe khwama. Na khukendile basale, efamily yosi ilimo, bajirani bosi balimo. Sikila ili bulayi bukeni nga buno ili bulayi khukhola alala. Kuja a complete team. Khulimo nende omukeni omwene endalo, omwene bawandaye bebwe nende basale nende bajirani. Nono khulamanyana bakhale bano buli mundu ali nende esauti alosie. Omuminyi khuno mbakho tawe. Bosi banyala khulosia. Nono sese ndachaka mumanye alafu khulendelea khuri.
Sese bandanga bali Masika Innocent. Sese nama chimbika chesirita niyeyo, omusale wa simbi owe family. Omusale wendalo khwasoma nenaye khwama khale, nono khwakhulile nenaye. Asante.
Na wenzangu, hamjambo? Kwa majina ni Joseph Mburu Mbugua, lakini hiyo lugha naelewa. Msishangae majina. Nimefurahi kuwa hapa siku ya leo. Tumetembea kama marafiki. We've grown together up to this stage. As we are moving from boys to men. And it's really a good thing so that we keep the fabric together. Na tushikane hivyo kabisa. Asanteni.
Mimi nitawaita wageni na wenzangu. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe sana. Unajua si rahisi usikie neno la Mungu pale penye nimetoka. Lakini leo tumebarikiwa. Tumebarikiwa kusikia neno la Mungu. Na nimefurahi sana. Mimi kwa majina naitwa Kennedy. Na huyu Steve mwenye nimeleta hapa ni kama brother yangu. Tumegrow na yeye. Although mimi ni rafiki, tumegrow nao, tumeishi nao. Na nashukuru akichukua hatua kama hii. So nimefurahia kufika hapa. Na Steve, tutaendelea na yeye. Sawa. Asante.
Familia ya mzee, kwanza ningependa kuomba msamaha kwa timu yote. Mukhutarajia khulakho makali mayi ta. Ninjira sebolanga okende ta. Yo khungelekha shio. Nakhabola mbu likanisa lia basale. Mulembe mia.
Mia mia.
Mulembe swa.
Swa swa.
Mulembe te.
Te te.
Muli mwoyo.
Muli mwoyo.
Fwesi khwasangale khwichakha. Khuli busa alala, khuchila sa alala. Kamasina bali Kwanzi Christopher. So mubarikiwe.
Nabakhesi. Nasi mwakukaribishe. Ibetsanga rahisi ta, irusia niwakaribisha bakeni. Ese kamasina bananga bali Sawa Juma, ese jirani wa Stephen, ndi omusale khu Juma alala. Nasima.
Yesu Kristo. Daima na milele, amina.
Daima na milele.
Tumsifu Yesu Kristo.
Kwa majina ni Graham Masinde, ni rafiki ya Steve. Daima na milele.
Tumsifu Yesu Kristo.
So kwanza mimi nimeshukuru sana wakati nimesikia ati kanisa ni ya marafiki. So nikaona tu hapo urafiki ni kama unaanza. So sisi nia yetu tu urafiki kuendelea mbele. Na tunashukuru sana kwa makaribisho. Papa alomele ali bamanyile khe Lugulu ise ngendanga. I'm the youth coordinator in the Catholic Church, that is Busia in Bungoma County. Nono bano nibo mubona bano bana base nibo. Mimi nimewalea na as much as we are in the same age bracket, but mimi nimetembea nao and natoka kwa familia ya mgeni ambayo tumemleta hapa. Na mimi nashukuru sana baba, on behalf of the family kukaribisha hapa, na najua tutazidi kushirikiana kwenda mbele. Kwa majina ni Paul Maloba, kutoka Kanduyi.
Tumeshukuru kuja hapa ili tuwe marafiki. Kwa majina naitwa Simon, mimi ni ndugu mkubwa wa Steven. Asanteni.
Kendile nenayo, omukeni wosikale, musaba nandi kana akhumanyise sa khumanye lisina liewe nakhuchichakana.
Jina langu ni Stephen Todo Buka. Nimeshukuru sana kuwa hapa.
Ekasi niyo umbele ya khumanyana, fwesi khunyala khwalangana mumasina kekwanako. Nenya ndebo yino nandi bamulanga bananu ta, mbara akhebula. Nono khwasima lukali. Asante.
Nitaanza na first born ya hii boma. Aamke awasalimie, tukiendelea hivyo.
Nzuri sana.
Kwa majina mimi naitwa kama Dennis Wangwe. Mimi ndio kijana mkubwa kwa hii boma. Na niko na ndugu zangu hapo. Mtawajua tu, wako hapo tu around, mashughuli za hapa hapa na pale. Lakini nimewakaribisha sana hapa Lugulu. Hapa ndio Lugulu. Huku ndio Webuye East. Webuye East iko Miu Ward. Sasa huwezi potea. Ukifika Lugulu, unasema na Lugulu, huku ni Bahati Village. Unakaribishwa kabisa.
Tutaendelea kujuana, mtajuana wengine wadogo, mtawajua wote. Karibuni sana.
Kwa majina naitwa Wangwe Morgan. Mimi ndio last born. Mimi ndio nafuata Naomi. Immediately after her ni mimi. So niko na ndugu watatu, Dennis first born, Kate second born na Eugene mwenye kidogo atakuja baadaye. Nawakaribisha kwa hii boma. Msiwe na shaka, kama si tuko around, kila kitu iko sawa. Asante.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Tumefurahia sana kupata wageni siku ya leo. Tunawakaribisha sana kwa moyo mkunjufu. Kwa majina naitwa Keith Simiyu. Mimi ndio kijana wa pili wa mzee Moses Wangwe. Namfuata Dennis Wangwe. Nawakaribisha sana.
Sima sitabi siesio munzira sa simbi. Nono papa, efwefwe balebe befwe bakhurumire bali khwiche mungo mwa papa. Khuli nende wandaye wefwe, niye muulile nabola lisina liewe bali Stephen Buka. Mukhukenda khwewe kanyola omusale, mala omusale oyuno ali omukhana Mubuya, lisina liewe bali Naomi. Mala busale buno bwatinya, bachaka busale buno khale. Mala liaba mbo bakhaba sa musilima tawe, eli bulayi keche amanye Naomi yuno kama waye. Amanye mungo mwo musale wewe we chindalo chingali yuno, amanye papa wewe, amanye mayi, amanye efamily. Wele nabanyala bulamu, mala khusaba khurio, bekomba ebweni bakhabe nende efamily. Nono sinesio nisio sifuno nisio khwichilekho khwarura engo khwecha mungo mwa papa muno. Asante.
Sifuno orio, efwe sekhuluwa khureba kamaswali ta, nono mukhalwilila ta. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Omwami Yesu afuma. Nono nikomba mbo obalayekho omukeni wefwe yuno kama waye, si ndio? Obalayekho nga omanyile ili khubamanyakho zaidi, si ndio? Karibu.
Ndomilekho nandi khwechile family yo Mubuya, eli bulayi nga oreba kenako kamalayi niko ili khube nende buwanga. Nono fwefwe papa wefwe kasalibwa musibala khwama ebunafu bwa Africa, sibala sino silangwa bali Mozambique. Ebwene eyi niyo papa wefwe kama. Na ekholo ya papa bali Wareno khwama musibala sienesi. Babolanga bali omwana ali ikholo ya papa. Khwamanya khurio mayi wefwe ali omukhana Mutachoni Mubicho. Nabola ndio aba nono omukeni wendalo yino ali omwiwana Mutachoni. Asante.
Bapakho chikofi lakini efwe sekhupanga sayi ta. Bisekhe bicha nibyo khukhapile kamakofi, si ndio? Mala khusaba khurio. Sekali kario? Asandi, spokesman. Nono manya sino siko sie Batachoni. Nabonekha naba mulikho simbi nende balebe benywe. Sekali kario? Nono khubise bino, enywe mwakhubolele, khwabamanyile, mbara kane khwimbekho kidogo khubirira mundebe ya papa.
Okhulangilekho Naomi.
Na furaha tutaiona, mioyo ikitakata sana sana, kwako Mwokozi kuonana, kuonana na milele kukaa. Wache atwambia, atwambia, furahia, sikia, ndiye mfalme wetu pia, wetu pia, na tumutii. Njoo, njoo, na furaha tutaiona, mioyo ikitakata sana sana, kwako Mwokozi kuonana, kuonana na milele kukaa. Wangojeani leo yupo, leo yupo, sikiza sana asemapo, asemapo, huruma zake zikuitapo, zikuitapo, ewe kijana njoo, njoo, na furaha tutaiona, mioyo ikitakata sana sana, kwako Mwokozi kuonana, kuonana na milele kukaa.
Familia yangu ni pana. Nina msichana wangu pia akuje awaelezee yeye ni nani.
Habari zenu? Naitwa Vanessa, mimi ni rafiki ya Naomi.
Huyu Vanessa ni rafiki ya Naomi, walikuwa wanasoma na yeye chuo kikuu mahali. Kabla Naomi hajanena, mama ya Naomi pia ako.
Asante sana mzee. Wageni wetu wa siku ya leo, pasta wetu wa kanisa langu, marafiki wa Naomi, watoto wa Naomi. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Asifiwe tena. Mimi huwa napenda kuimba huu wimbo, na huu wimbo huwa unanitia nguvu kwa sababu Mungu ndiye alipanga kila kitu, na nataka kila mtu achangamke kwa sababu ni siku ya furaha, si ndio? Sasa nikiimba mtanisaidia, si ndio? Naomi, si unajua wimbo yenye najua, napenda. Nanu niye wapanga, Wele niye wapanga, nanu niye wapanga, Wele niye wapanga, endalo ino nani wapanga, Wele niye wapanga, Kang'ali nani wapanga, Wele niye wapanga, Sendi seta, soli weta, Wele niye wapanga, enanu niye wapanga, Wele niye wapanga, enanu niye wapanga, Wele niye wapanga, Naomi nani wapanga, Wele niye wapanga, Kang'ali nani wapanga, Wele niye wapanga, Sendi seta, soli weta, Wele niye wapanga. Asante. You know, when I sing that song, indeed God is great because hii siku ni Mungu amepanga Naomi. And Naomi is like my sister. Na huwa tunasema kwa hii boma tuko tu wasichana wawili, mimi na Naomi. Sasa mambo mengi, mambo yangu mengi Naomi anajua, na mambo ya Naomi mengi mi najua, na nilitangulia nikajua. Sasa wakati babake alikuwa anamhoji, nashtukia mimi nimejibu, na babake anasema hapana, sijakuuliza wewe, nimeuliza Naomi. Kwa hivyo Naomi is my daughter, Naomi is my sister, Naomi is my friend. Na Naomi ni wakati mwingine nikitaka labda something, hata kaa akiwa huko kazini, Can you write for me a speech? I'm going to do something. If it's a motivation, I'll just refer it again to her. Naomi, I'm going to do this. How am I supposed to dress? So she'll keep on correcting me. Even me, I keep on correcting her. Today I want to see how you have put on when you are going there on duty. Anapiga picha, anatuuliza, "Mama, hapo hujavaa vizuri, umevaa mbaya, enda urekebishe." Sasa Naomi, nimefurahia sana hii siku Mungu ameiandaa. Kwa majina, mi naitwa Jane Wangwe, na wengi wananijua kama Madam Jane.
I want to know. Sasa, Naomi, tumeona wageni wamekuja hapa, nimesikia jina Naomi, Naomi, Naomi. We want to know, who are these people and why have they come?
Maybe before that.
Nawajua.
Okay. Then go forward.
Thank you. Thank you, Pastor, and thank you, Dad and Mom. So, naitwa Naomi Gloria Simiyu. Najua mnamjua kama Mr. Wangwe. Simiyu is the name he gave us and the name he gave me. So, I am his only daughter, number 4 in line. Sijui kama mmekutana na hao wengine, lakini mtawajua tu kama hamjawajua. Hawa ni wageni wangu, Dad. Wenyewe watakwambia kwa nini wamekuja. Hata mimi ningependa kujua. Lakini naomba wakaribishe. I'm happy to see them here today. And yeah, I'm looking forward to hearing how today goes.
Mambo ni sawa? Mayi wa Naomi. Mayi wa Naomi ino. Samwamumanyile? Mayi wa Naomi ino khumanyana khale sana. Ali principal, head of institution. Khumanyanila nendi Mukhuyu town, Mukhuyu Primary. Nono sima wama khulomaloma, mayi kama khwimbila lwimbo. Semwama khuwulila? Mayi kama khwimba lwimbo lulayi sana. Ata bele khukhamanya Naomi aloma ali bamanyile namwe ta, lakini mayi khane bamayi nende bakhana babwe bali ne siri. Papa, sewama khuwulila esiri imbofu iyo? Nono bakeni befwe bakhubolele sifuno, Naomi nakhaliyo ta. Nikomba lundi kelelekho Naomi yesi nali awulile. Si ndio? Nono ndakaribisha lundi wililekhomo. Naomi yesi awulile amanye sikila ndio anyala kaba amanyile, lakini fwesi nakhuwulila aba yesi khawulila. Aba sibuli bulayi, mukhaluwa ta. Karibu wase.
Na asante sana mwilwachi khumba enafasi yino lundi. Sima lukali sikila lwe khuranga ne mbola sifuno sikhurerere okila nakhwicha. Lenandi nakhwama engo wefwe, balebe befwe bakhurumile bali khwiche mungo mwa papa muno. Khuli nende omusoleli wefwe, niye balanga bali Stephen Buka, kanyola omusale. Mala nakhasima mbo Naomi kakhabola ali amanyile bakeni bano aba busale buli. Nono khwama khuli khwiche, omusoleli wefwe ali nende omusale mungo mwa papa muno, bamanyane khubise bileyi. Mala kekombele ali keche amanye Naomi kama waina, amanye balebe ba Naomi, amanye mayi wa Naomi, amanye papa wa Naomi. Niyo khucha nakhusaba bulamu, Wele nakhuyeta, bekombe ebweni yeyo, bakhabe nende efamily.
Shino nishio sifuna mwilwachi. Asante.
Papa bali bana bo nende mayi. Babana benywe babakendelele sikila omutiti wenywe Naomi. Mala nenya khubasima. Bamanyile khuyima chikhabi. Onabona omundu bamulanga bali mheshimiwa, aba sekeheshima. Bali honorable. Manya lisina elielio selisala ta. Nono nenya khubasima. Nenya khubasima hatua niyo babukule yino, mala khukhwicha khuwana maombi kabwe mumoni chenywe, mala kalolekhana bamanyile Wele. Nama khubonanga bali Tumsifu Yesu Kristo, khwekesia mbo bali nende kiongozi bali we Baele wa Katoliki, Busia nende Bungoma. Mala naloma, "Ei! Khane wase, anano sindu silio." Bawandaye ba Naomi, mwama khuwulila? Mwama khuwulila babasaba. Nono efwefwe nga Babukusu, papa. Papa ndiye mambo yote, si ndio?
Ndio.
Papa Moses. Bana bo bechile, bebombisi, bakhusabile. Ofukilile oli baendelee ebweni nende mipango?
Sasa, wageni wangu, asante sana. Nimesikia from the horse's mouth. Naomi mwenyewe akitamka. Kama hangenitamkia, tungeongea tu, tuongee tu. Mimi, I like welcoming people. Tungeongea tu kama story, niwapigie kwaheri na muende. Lakini nimesikia from the horse's mouth. Nafikiri nitaidhinisha na niwapee baraka. Nafikiri njia yenyu ipanuke. Sina mengine.
Asanti, Papa Moses. Manyile chibaraka chingene nyokhe chicha. Sayi chibaraka chino chie khuendelea busa. Mbo mipango kili ibweni kibe nende breakthrough, si ndio?
Yes.
Lakini sasa vijana wetu, msiseme wameshatupea baraka, sasa sisi tumemaliza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio tunaanza mwendo. Nyokho khwanje esafari. Nono khubise bino, Papa Kamali, se ndikho nga ne babandi bano bosi bama khulomalomela mu papa, si ndio? Nono upande wa vijana wetu, ningependa pia kama kuna jambo muweze kusema vile baba ameongea. Naona muko na kiongozi wenu, kuna jambo kuitikia yale ambayo baba amesema kwa ufupi. Manye efwe Babukusu babolanga bali ibukhwe solomaloma kamakali ta. Sekali kario basi?
Ng'ali mwilwachi.
Olomalomakho sa matiti. Hata mgeni wa heshima saa zingine salomalomanga ta, alomalomela mukundi. Sekali kario? Nono wase karibu.
God is good time.
God is good and his nature.
Nono efwe bakhumonyana nabe busangafu bukhwira.
Khwakhaba khwekhala ano lakini khwachilisia khuri mala aba omanye nocha munju ololangakho chipicha chosi ta. Nakhabona mbona ano ecrown nandi mala ano egate yosi ifunge. Nandi aba aka khubonakho mukhana wase nandi aba sina efesi yino kweli. Lakini baba, tunashukuru kwa kuitikia ujio wetu na pia kwa kuturuhusu na kubaraka. Sisi tumekuja hapa ili tuweze kupokea baraka kutoka kwa wazazi, na tunaona kanisa iko kwa kutukubalia tufike hapa ili tuweze kutembelea, kuwajulia pia hali na kujijulisha kwenyu. Na asante sana kwa kutukubalia na tunafurahi sana. So we are one family. So may God bless you.
Lakini saa hii khupakho. Bwana Yesu asifiwe. Nono khunafasi yino nikomba khwimbekho sa lwimbo stanza, mala khunyolekho a word, then we conclude.
Niwe mweupe kabisa. Bwana, mimi mwenye dhambi, Bwana, unioshe nitakase, niwe mweupe kabisa, unioshe nitakase, niwe mweupe.
I said the Lord has done it all.
Finally, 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 finally.
The Lord has done it all. The things that seems impossible, He has done it.
Finally, finally.
The Lord has done it all.
Finally, finally, finally.
The things that made me to cry, oh.
Finally, finally, Finally,
Chineke mela ya. Come and join me, sing hallelujah.
Finally, finally,
Come and join me, dance hallelujah.
Finally, finally,
Come and join me, give him all the glory.
Finally, finally,
He has done it again.
Finally, finally,
Finally, finally, finally, finally. Come and see what the Lord has done. No. Come and see what the Lord is doing. Eyes have not seen, ears have not heard. He has changed my story. Finally. He has opened the prison gate. He has turned my life around. From zero to hero. Come and see what the Lord has done. No. Come and see what the Lord has done. No. Come and see what the Lord is doing. Eyes have not seen, ears have not heard. He has changed my story. Finally. He has opened the prison gate.
Viumbe vipya naona damu ina nguvu.
Huyu msichana wangu nimemlea na hiyo maadili. She has been a village girl kwa sababu alitoka hapa akaenda just across Lukulu Boarding Primary na akajump over to Lukulu Girls. Mbali tu labda ni mahali ameenda ni university, labda ndiyo alienda mbali kidogo. Otherwise she has been a village girl. Nimemlea na maadili yote. Vijana labda ataiga maigizo ingine, lakini yangu yalikuwa bora sana. Being the only girl, si eti nilikuwa namlea kama mayai. No, she knows I'm tough. She has been fighting tough kwa sababu yeye pia angechunga ng'ombe, kwa sababu wakati awamu yake ikifika, hawezi sema mimi ni msichana, ataenda chunga tu ng'ombe kama wengine, na arudi apanguse nyumba, na arudi apike chakula. All those crosses were hers. Amekuwa msichana mzuri. Ile barabara mmechukua, vile pastor amesema, ni barabara mzuri. Mwizi mwenye anataka kukuibia na anakuja kipeupe, unamuona akikuja, si mwizi mbaya sana. Si mwizi mbaya sana than yule anataka kukuja saa 6 usiku akuibie saa 6 usiku. Huyo unajua ukitokeza anaweza kukata hata panga akuue. So mimi nimewashukuru, mko huru kuingia kwa hii boma at all times. Licha kwamba nyinyi ni vijana, na mimi ile watu wenye labda tungesikizana sana ni rika yangu, kwa sababu naweza kuanza kuongea maneno magumu sana, ushangae na nini, mtaona vimulimuli, kwa sababu utasema sasa hii mzee sasa anatupatia sasa somo gani ili sisi hatujui hayo. Mkirudi labda mtaambia wazee wenzangu wanikujie tuongee, ndio nijue sasa your seriousness. Otherwise, mko mmekaribishwa wakati wowote, at all times. Na nyakati za hapo nyuma, nyakati zetu na wale wazee wengine, kwenda kwa wakwe, hata mimi I took time. Si kuendaenda tu hivi. Mahali ya ukwe, unajua, we bank all the respect huko. Mimi hata pia sikuenda hivi hivi. Yaani I took, yaani nililala nikawaza, nitaendaje? Who will take me there? Who has the courage? But at the end of the day, nilienda tu, wakanihandle vile walinihandle. Lakini nilifaulu. Nilifaulu. Wale nilienda nao were strong men. Nilifaulu. Pastor vile aliongea, sitaki kurudia yale aliongea. Nyinyi muende na hayo masomo yenye pastor amewaelezea, ametueleza hapa, na maishani mtafaulu. Bila hayo, najua mwenye amechoka ni yule amepata. Lakini mwenye hajapata hawezi choka. Will go on struggling day after day. So endelea kustruggle, labda mtafaulu. Otherwise, kwa hayo machache, karibu, karibu sana. Asanteni. Mingi anajua. Huyu PA ni mdogo, huyu ndio anafuata yeye. Lakini wako na gap hapo katikati, sijui kuliendaje. Between him and huyu akimaliza form 4, huyu sijui alikuwa class 3 ama whatever. Around there. Class 5 huko. Sasa huyu alikuwa analea yeye. Huyu kama mamake. Amemlea. Hata iko wakati ingine mamake alienda shule, akamwachia huyu. Huyu ndiye alikuwa na kwa mgongo. Wanatembea naye kwa mgongo, ataenda kutafuta kuni wakiwa na yeye kwa sababu mamake hayuko, ameenda masomoni.
Karibisha tu hapa. Naomi ni my only sister. Of course, lazima nimpende na of course. So, mi kuja hapa imeonyesha mko serious naye. Na yeah, hiyo, yeah, it means a lot to the family and to me personally. Juu ni my only sister, singemiss for anything juu Yeah, kuna vitu huwezi get back. So, yeah. It's been nice meeting you guys. Naitwa Morgan. Niko Maseno. So, yeah, asante.
So I was telling him, "Don't even come." Akasema, "No. Itakuwa weekend." Namwambia, "Utakuwa umesomea nini sasa hiyo weekend?" Akasema, "I know, I know what I will do." Because of just the sister, ndio sababu tuko hapa. Kwa sababu wanapendana sana. I don't know what happened today. Because sielewi kuliendaje. There was some, mama alikuwa ndio mara kwa mara huwanga anaenda kufungua wakati maybe gari imehutu huko. Niko na mfanyakazi, boys were not even here, but yes, mfanyakazi angeenda, I don't know why I went to open. Sasa unaona hiyo, maybe it was God's plan, sielewi. Naomi mwenyewe hakukuwa hapa. So maybe Mungu was speaking through the events. Deno, unaweza kuwa na jambo la kuongea?
Msikae na woga yoyote, hapa ni nyumbani. Tumewakaribisha nyinyi wakati wowote, karibuni, hapo ndo nyumbani, msikuwe na shida, nyumba ziko hapa za kutosha, mtalala, mtakula, msikuwe na shida yoyote. Karibuni kabisa.
Asante.
Asante.
Huoni vibaya unachukua dada?
Hiyo ndio njia ya kila mtu. Alafu bora tu mtunzie dada yetu vizuri. Yeye amelelewa kwa wanaume peke yake. Sasa kitu yote ikitendeka kwake, hao wanaume wote, nguvu zote utawezana nazo kweli? Hao wanaume ni wengi sana. Hao wanaume ni wengi sana. If anything imemgusa, imegusa wanaume wote wako hapa. Sasa mjichungie vizuri kabisa, wakati tutakuja tutamuona alitoka hapo ndio atarudi, akirudi hapa tutakuwa tuko sawa. Otherwise karibuni kabisa na mjisikie nyumbani.
Asante.
Maana nikienda shule, walikuwa wanasoma shule moja. Sasa when I don't get her, she'll be available to tell me where she is. So Vanessa, unaweza kuongea kitu.
Very nice to meet you guys. I'm happy for Naomi, but I'm happy for you too because I know what an amazing girl she is. Na sisemi tu hivyo juu ni rafiki yangu, ni kweli. Which is, I think, is the reason why you're here, because you've seen she's awesome. So I'm happy for you. You are gaining a gem, and I hope God will guide you guys through this path you're taking so that it will be a good life for you.
Finally, the rest are not here around. Finally, if Mama could be having a word, just briefly, to your boys, and then you go.
Vijana wa kanisa la Katoliki, marafiki za Naomi, hamjambo tena.
Sijambo.
Ni vile nilisema, Naomi is my fourth born and first born daughter and last born daughter, and I'm just happy for her. She told Mom, "I have not gone far from you. Bungoma is not far." She told me, "I'll be eating lunch at your place, then I go and sleep at home." So I'm just happy, you guys. Asanteni sana. Mumechukua njia ambayo ni nzuri. Mnaweza kushangaa kwa nini watu wengine hawako. Niliona ni vema kwa sababu mnakuja kujua tu boma, hamjawahi kuja hapa, kujua Naomi anatoka wapi. Na wanafamilia ambao niko nao hapa ni kanisa. Hiyo ndio kanisa imenilea pamoja na Naomi. But wakati vile mzee amesema, kuna wazee wa rika lake watakaokuja. Sasa wakikuja, you'll now see the extended family. But this has been just a nuclear family with the church that takes care of Naomi. And anything that happens to this family, the church is the first one to know. Because they are close to us. Our family members were scattered all over. But hao ni we prepare them, then they come. Otherwise, you're welcome, my son. I've been talking to you on phone. Asante sana. Daddy, usinione vibaya, nilikuwa ni salamu tu akinipigia simu. Tulikuwa tunaongea when Naomi was sick. Kwa hivyo baba, in Kibukusu, in fact, we are not at kuongea sana na my son-in-law. But my son-in-law to be, not yet, but my son-in-law to be. You are welcome. This is the right road that you've taken.
Na huu ndio mwanzo, na jinsi mnavyomuona, hata kama alizaliwa katikati ya wavulana, hatukumtendekeza. Hakuna kitu Naomi hajui. Tulikuwa tunakama ng'ombe karibu sita, na kama nimeenda shule, she'll wake up very early in the morning. Na kuna ng'ombe alikuwa anamsumbua sana. Kila wakati akikama lazima amwage maziwa. Kila wakati akikama lazima hiyo ng'ombe aipige teke amwage maziwa. So nikasema, "Be good to this animal," and that's what she did. Kama ni kulima, she knows. Kama ni kupika, she knows. She's a mature girl right now. Yeye si mtoto mdogo. In fact, when I'm stressed up, hao vijana, si unajua boys wana mambo yao mengi. So I'll just call Naomi, say, "Naomi, I'm not okay. Hii na hii." And she'll make sure she talk to the brothers, sema, "Why are you stressing Mom?" And then anakuja kwangu anasema, "Mom, everything is okay." So kuna mambo tunaongea na yeye, kama pia ako stressed up ananiambia, and that's how we have been. So I know ametoka kwa mikono mizuri. Kanisa Katoliki ndio iliyonilea mimi. Mimi nililelewa na kanisa Katoliki, alafu nikalelewa na kanisa ya Anglikana. Babangu ni Mkatoliki, mamangu naye ni Mwanglikana. Na baba akasema, "Hapana, watoto tutakuwa tunaenda huku na tunaenda huku." Hakutoa mama kanisani, lakini ndoa ikanileta kwa kanisa ya Quaker. Na nimeshikilia kwa sababu msingi wangu ulitoka kwa kanisa. Na ninafurahia sana mahali mtoto wangu wa kipekee anaenda, tena anaenda kwa wale watu ambao wameshika kanisa. In fact, when I'll tell the grandfather, the grandfather will be so happy. Kuna wimbo baba alikuwa anapenda kuimba sana, sana, sana nyakati zile. Kuna wimbo ilikuwa, nakumbuka ilikuwa wimbo namba 5 kwa kitabu ya Red, Red ya Wakatoliki. Simama, simama
imara, jilinde, neno lake Bwana imara, kesha kila siku uombe, uombe utasimama.
So every time we wanted to pray, my dad used to sing that song. Na wakati niliomba, nilisoma dini ya Kikatoliki, na sio tofauti na Anglican. Nilisoma dini zote, all these sala zote nazijua. Na akikuja hata father, everything I know. So, Naomi, umeenda kwa mikono mizuri. Iwapo mambo yatakamilika, baba, nimeona unaenda kwa boma ambalo linamjua Mungu. Kwa hivyo, nawashukuru tu sana sana. Karibuni tena. Asante kuleta huu uhusiano na maswali mengi ambayo niliepuka kuyajibu, natumai mzee amewauliza maswali mengi na mmejibu, asanteni. Nilishindwa kujibu. Asanteni sana, karibuni tena. To my church, thank you so much, Pastor. Thank you so much, Mlinzi. Thank you so much, Mom, for being with us. Asanteni sana.
Kanisa, hamjambo. Na kwa wageni wetu pia hamjambo. Nafurahia sana kwa hatua ambayo mmepiga. Dadangu mdogo, nimeona amefuata nyayo yangu vizuri. Mimi nitasema mimi nilitengeneza njia. Kwa Steve, nimemjua tu kwa muda mfupi, but the moment we interact, he's a good guy. Najua huyu ndio msichana wetu wa pekee kwa hii boma. Najua watu wengi wanatuogopanga, wanasema, "Hey, hawa jamaa kwa hii boma ni ndume peke yake." So yeye ndio moyo wetu. Ukiona baba analia, ujue kuna mtu amekosea Naomi. Huwa halii kwa sababu Keith amekosewa, Dennis ama Morgan. Naomi. Na kwa ndoa kuna changamoto. Mimi ndio nimeanza, mimi ni mzazi, nimechelewa kwa sababu pia najaribu uzazi kidogo. Lakini changamoto zipo. Ukiwa na changamoto, kitu kizuri ni kuzungumza. Kwa mtu ambao utakuwa open naye, ikiwa ni Dennis, Morgan au mimi, you're welcome to speak. Najua Naomi si mtu wa kufungia maneno. Yeye mimi nikimkosea, huwa ananitumia message ndefu. Anahakikisha nimeisoma yote. So, mimi nawatakia tu kila la heri. Heri njema kama mkifuata steps ambazo ni zile ambazo tumesema, ukifuata steps za wakubwa na za kanisa, mmefuata, na pia kitamaduni. Mimi nawatakia tu kila la heri.
Nawaombea kwa Mungu. Asanteni sana.
Ainua mwana wa Mungu, ainua, ainua, ainua mwana wa Mungu.
Ni mshindi, ni mshindi.
Ni mshindi mwana wa Mungu, ni mshindi, ni mshindi, ni mshindi mwana wa Mungu.
Amina, tuombe. Baba Mwenyezi Mungu, tunakurudishia shukrani. Tazama neno lilipita katikati yetu, limetuhimiza, limetujenga, na tuna imani ya kwamba vile tunaelekea tuwe vile hilo neno limenena Baba. Tazama hata wazazi wamenena, yale ambayo wamenena yakajengwa katika mwamba usiotingizika. Tazama tumefika kikomo ya hii kikundi ama hii ibada yetu, tunasema ni asante Baba. Hata wageni ambao wamehudhuria, Baba wabariki, watakapokuwa wakisafiri, wasafiri salama. Sisi ambao tutabaki hapa, tena tubaki na baraka zingine. Naomba haya katika jina la Yesu Kristo aliye mkombozi wetu.
Amen. Thank you.
Tumeshukuru, tunaweza salimiana.
And the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore.
Amen. Amen, amen. Amen.
Sawa sawa. At least you are blessed. Hawa bado.
You know, Pastor, I've never done it, I don't know.
Oh,
But you are right.
Hatimaye ni leo, ni siku yetu, siku yetu muhimu, harusi yetu, uwepo wenu nyote, kwetu ni kitu, kwetu ninyi ni ndugu, leo na kesho.
Harusi maua ng'ari ng'ari wanapendeza.
Leo ni furaha, shangwe na furaha.
Khucha khulosia nende basasi befwe, mala bamanya bario, bali papa asabile ari bebe nende Endeleza. Nono khusima lukali. Ndasima lukali, no sima lukali mbo mungila niyo khwakhekhala, khubona siakhulia siakhang'onebwa. Mala nenya mbole nandi siakhulia esiesio bang'onile nende busangafu. Sikila siakhulia nisiong'ona na busangafu, bandu basisima sana. Nono khusima lukali khuli Wele akhoya akhesiewo, mwendelee khukaribisha bakeni murio. Asante. Ne nakhwicha, khubole khuli sekhurura busa tawe, khukendekho nende kumulembe, khuli khwesiekho papa, khwesiekho mayi, na balebe, yakhaba sichekhe, sichekhe sikhola sila ni kumwoyo, sikila niyo khucha, yosi Wele ali nenafwe. Nono khulikho nende sichekhe, anano ndasaba nandi basime khufukilile, mala khusabe bulamu sikila khusikholela alala. Asante.
Wele niye opanga, Wele niye opanga, sendise ta, soliwe ta, Wele niye opanga.
Asante lukali. Kumwenya kuno sesi mayi ngusimanga sana. Banjimbilakho mundoa yange. Nono ngusimanga sana sikila endalo yino Wele niyo Bunali niyo kipangile. Nono silikho sikekhe anano, ndasaba nandi mayi nasima, ese ndekho sa simbi khumwakanisie sikekhe nisio khuli nasio anano. Mayi, karibu.
Enanu niye opanga, Wele niye opanga. Enanu niye opanga, Wele niye opanga. Ekang'ali nanu wapanga, Wele niye opanga. Ebusinye nanu wapanga, Wele niye. Nanu niye opanga, Wele niye opanga. Sendise ta, soliwe ta, Wele niye opanga.
Ndi wandaye wange Paul, kanjete khwakanisia papa nasima akanisia sikekhe.
Buno buyanzi, buno buyanzi bwa bana, buno buyanzi. Thank you so much, Baba. Thank you. Asante.
Asante sana mayi. Naomi, bakhubola bali ebweni yeyo, kenyakha khuche khumenye bulayi nende Naomi, Wele nafungula chingila. Nono nabasima bakanekho kumulembe kwefwe. Nono ndachaka nende umukhulu wabele Dennis. Asante sana. Alafu saba nandi Kate. Kate niye obechanga Voi ta. Nali Voi semubirangakho nenja Mombasa. Karibu.
Nanu niye opanga, niye opanga.
Asante sana. Saba nandi yaya Eugene. Joseph sana. Alafu last born, comrade wa Maseno, bali Morgan.
Ndio wanaenda kumuita.
Maua, mtu wa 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 maua.
Bandu nga bekhale ata mwabone chistyle che khwikhala chabadilikekho. Nono sima nandi bakhuyetile khwakhola khurio, Vanessa on behalf, kindly, ndasaba Graham. Graham. Lwachi niko khwakhanyola endalo ino. Mbara niyo khucha sekhuli kebilila tawe. Mwilwachi, in the current world khuli nende sindu bali artificial intelligence. Nono ngembe nekhala nano ndekodile sermon ngene eyi. Nono khakirekeresiengekho sikila ngisimile sana. Nono khusaba nandi on behalf of the church, nyolakho kumulembe kwefwe mukekhe kuno.
Twasema asante, twasema asante, twasema asante.
Sikhasio siefwe papa nende ekanisa, nga mwilwachi abolile, nabo mbona ndi siabele spiritually uplifting. Niko khwichilekho khwakamanya ne kakhali sembona ndi we are spiritually uplifted. Seli muchingo chosi nocha khuba na sikhasio nga khukhole khuri tawe. Nono khusima lukali papa, mayi, ekanisa, nende basale bosi, khuchakile nende Wele, mala bona khakhumala bulayi. Khusaba khuli kosi niko khulosisie Wele wefwe we mungaki, arekho sikalabo siewe, mala akhuwe bulamu, khuli nakhucha ebweni yeyo kamakhuwa kabe kamalayi. Asante, Wele akhuwe fwesi chimbabasi. Asante.
Karibu.
Asante vijana yangu, kwa niaba ya family hii na ukoo. Kumbe Naomi, unajua siku hizi watoto siku hizi hawajui clans zao. Si kufikiria kwamba huko Nairobi anajisifunianga kwamba yeye ni Mbuya.
But she knows. Lakini kujisema ndio hawajisemangi. Nilipokuwa naishi Nairobi nyakati zangu za ujana, kwa matatu ungekutana Wakikuyu, hata wasichana teenagers wanaongea hata Kikuyu. Lakini sisi Waluhya tukiwa hata tumekaa hivi, hatuwezi ongea, communicate in the local language. Yaani tunaogopa. To shy off. Lakini Wakikuyu wana nurture their language. Sasa nimeshukuru sana kwa kuja kwenu. Ndio nimesema, I'm convinced mbele ni kuzuri. Because ni wengi wanapotea. Mimi, unajua ukiwa na msichana, you can expect anything. Unaweza kuona hata bodaboda anakuja hapa na kabarua anatupa hapa, anasema, "Mimi ndio nilikuwa, sijui ikakuwa." What do you do? Una accept tu vile imekuwa. So, mimi nashukuru Mungu kwa njia ile ile mnafuata. Nafikiri ni njia ya utaratibu na njia ni mzuri. Na 1,000 miles starts with a single step, like this one you've now started. Mimi nimeshukuru kuja kwenyu, na mkirudi mahali mnarudi, rudishieni salamu nyingi kutoka kwa hii boma, kwamba tumewasalamia sana na tumewakaribisha hata wao, kwamba wanawakaribisha kwa mikono mikunjufu. Hii clan vile mmeanza kusema ni Babuya. Clan ya Wababuya. It's a very wide clan. Hata wakati tutajuana sana, ndio mtasema, "Ai, na mbona ile wakati hatukuwapata?" No, I didn't want to invite them because I knew ni teenagers wanakuja. Na hao ma teenagers najua hawana mambo mingi. That's why I could not even incorporate them. But I have all my brothers. Niko na ukoo kijumla, ambapo tunapozidi kujuana, mtawaona na tutazidi kutembeleana na kufanya pamoja. Otherwise, karibuni na karibuni sana. Mkirudi, mrudi salama na mrudi tena. Asante.
Ako wapi? Ako wapi? Patie simu.
Mpeni sifa za moyo.
Hello?
Nakuja.
Ona hata watoto wetu wametulimbikiza na zawadi mbalimbali. Jehova, wacha ukawainue, ukawatendee yaliyo mema. Baba yangu, hata penye wanatoka, Jehova, wasipungukiwe, bali ukawainue, maana unatenda. Baba yangu, naweka tu mikononi mwako, maana unastahili. Baba, wanapotembea kuanzia hapa mpaka nyumbani, tunawakumbuka. Baba, ukawatembelee, ukawainua hata hiyo barabara. Baba, ukakuwa mshindi wa neema. Baba, tunapoonekana, hata tuonekane tena, tutasema ni asante. Baba, nyumba hii mikononi mwako. Jinsi iliandaa tangu asubuhi, Jehova umeonekana.
Mwandani wangu, rafiki yangu, sasa wewe ni mimi, mimi ni wewe, wewe ndo mwandani wangu, rafiki yangu.
Na wazazi wameona, wakaturuhusu kwa furaha, wakasema, "Hey,
tumewabariki."
Na Mwenyezi Maulana atatubariki, tukazae na tulee
watoto wazuri. Sweetie, sweetie, sweetie.
Haikuwa rahisi tufike leo hii.
Na hapa tulipo
ndio siku yetu muhimu ya harusi.
ipo Sweetie, sweetie, baby.
Haikuwa rahisi tufike leo hii.
my love Na hapa tulipo
ndio siku yetu muhimu ya harusi.
ipo sweetie
Sasa nyumba moja, mwili mmoja, kila kitu ni moja, tuwe pamoja, upendo na ongeza, nawe ongeza, heshima na pandisha, tuwe pamoja.
Sweetie, sweetie, sweetie.
Haikuwa rahisi tufike leo hii.
Ya ndoa mengi mengi tupande nayo, sweetie nikuheshimu, uniheshimu, mahaba moto moto, yawe ni wimbo kwetu, yawe waridi, yakanukie.
Walikuwepo, walitamani, nao watafunga harusi,
wakaparangana, haikuwezekana.
Kama si Mungu tusingefika hapa na kufurahi hivi.
Na leo ni leo, mambo sasa ni mambo.
Sweetie, Haikuwa rahisi tufike leo hii.
sweetie, sweetie. Na hapa tulipo
ndio siku yetu muhimu ya harusi.
ipo Sweetie, sweetie, baby.
Haikuwa rahisi tufike leo hii.
sweetie my love Na hapa tulipo
ndio siku yetu muhimu ya harusi.
ipo sweetie
Sasa nyumba moja, mwili mmoja, kila kitu ni moja, tuwe pamoja, upendo na ongeza, nawe ongeza, heshima na pandisha, tuwe pamoja.
Na tutakumbushana kukaa na Mungu, familia ya Mungu hujaa upendo, wema kwa ndugu wote wa pande zote, tutapendwa na wote, hata